Serikali imeanza mchakato wa uboreshaji wa miundombinu ya bomba la mafuta Tazama linalosafirisha mafuta kutoka Tanzania hadi Zambia, lengo ikiwa ni kuongeza nchi zinazotumia huduma hiyo kutoka nchi 12 kwa sasa hadi 14. Akizungumza wakati wa kufungua kikao cha 4 cha Baraza la wafanyakazi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma ya Nishati na Maji kilichofanyika mkoani Tanga, amesema uhitaji wa mafuta nchini umeongezeka tofauti na awali na kuipongeza EWURA kwa kuondoa urasimu kwenye utoaji wa vibali, jambo lililopelekea ongezeko la wawekezaji wa vituo vya mafuta na gesi kufikia 50 kwa mwaka 2024 mpaka sasa.
Leo nishati duniani ni hitaji kubwa. Hivi tunavyozungumza, tuna bomba letu la Tazama la kupeleka mafuta Zambia. Bomba lile limejengwa miaka ya 70. Mahitaji ya mafuta Zambia na sisi ndani yamekuwa makubwa. Tunataka kulipanua lile bomba, kulitoa kwenye nchi 12 zilizopo, tulipeleke hadi nchi 14. Na tusingependa kuwa na bomba ambalo linatembea zaidi ya kilomita 1700 kupeleka mafuta bila kuwa na matenki njiani ya kushushia mafuta. Tumeamua katika kipindi hiki tunapopanua, tunaongeza miradi ya kuwa na matenki njiani. Tujenge tenki moja la kushusha mafuta Morogoro, jingine tujenge tenki pale Makambako. Nia yetu ni kwamba tuondoe foleni ya malori Dar es Salaam yanayokuja kuchukua mafuta bandarini na kutengeneza msongamano. Tunataka mafuta ya Mbeya yachukuliwe Makambako kutoka kwenye bomba letu lile na Morogoro. Bado tuna mazungumzo na watu wa Uganda. Wayleave tunayojenga kwenda Uganda, hiyo wayleave tuitumie kusafirisha mafuta safi kuyapeleka Uganda, badala ya watu wote kuja hapa na malori kupeleka mafuta Uganda. Kupongeze sana sana EWURA, kwanza kwa kuondoa urasimu kwenye utoaji wa vibali. Mbili, wakati wetu tunazungumza construction cost au zile approvals, ada zake ni kubwa, lakini leseni ada zake ni kubwa. Mlikaa mkajadili mkazishusha. Hili jambo bwana si jambo dogo kwa mtu ambaye anataka mapato. Mliamua kuzishusha ili tupate watu wengi zaidi. Mnajua nini kilimetokea? Watu wanaotaka kuwekeza kwenye CNG peke yake kwenye nchi yetu kwa kipindi hiki cha mwaka tunaomalizia, interest zilizoko hapa ni watu 50. Hatujawahi kuwaona kwa kipindi chote hiki. Na sasa hivi tunajenga vituo vingine Dar es Salaam vya gesi, vya kusindika gesi zaidi ya 15. Tumeagiza magari mobile kwa ajili ya CNG tupeleke Morogoro na Dodoma. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mmerahisisha mazingira ya uwezeshaji kwa wananchi. Nataka niwashukuru sana na kuwapongeza kwenye hili jambo. Endeleeni hivyo kuanzia sasa kwenda mbele.
Aidha, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma ya Nishati na Maji EWURA Dr. James Andelile amesema wameendelea kuhamasisha wawekezaji wa nishati na kujenga mazingira wezeshi kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, na kusema imetekeleza maagizo ya Dr. Biteko kufikisha huduma ya nishati ya mafuta mpaka vijijini, ambapo imeweza kupunguza gharama ya vibali kutoka shilingi 500,000 hadi 50,000 pamoja na kupunguza maombi ya leseni kutoka shilingi 1,000,000 hadi 100,000.
Na kupunguza masharti ya ujenzi wa vituo vya mafuta ikiwemo kupunguza gharama ya vibali kutoka 500,000 mpaka 50,000 na kupunguza maombi ya leseni kutoka milioni 1 mpaka 100,000. Mgeni rasmi, tumeendelea kufanya kwa karibu na wakala wa nishati vijijini REA ili kuhakikisha kwamba vituo vingi vinajengwa vijijini na kuimarisha upatikanaji wa nishati safi ya upatikanaji wa mafuta katika hali ya usalama maeneo ya vijijini. Ndugu mgeni rasmi, nikwambie tu kwamba kati ya mwaka 2022, 22, 22 na 22 na sasa kumetokea ongezeko la vituo. 2022 na 2023 na 2024 vimeongezeka kutoka vituo 418 vijijini mpaka takriban vituo 512 maeneo ya vijijini.
Wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana katika kudhibiti masuala yote yanayohusiana na ujenzi wa ili bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda mpaka Tanzania. Huu ni mradi mkubwa sana ambao unatekelezwa vizuri na maendeleo ni mazuri. Mpaka sasa hivi tumefikia asilimia 55.
Kulikuwa na issues ndogo ndogo za compliance ya local content, lakini nipende tu kusema Mheshimiwa mgeni rasmi, EWURA wamekuwa karibu sana kuhakikisha kwamba kunakuwa na compliance ya local content, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wazawa wanashiriki kwenye huu mradi ipasavyo.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Buriani ametoa wito kwa vijana kuchangamkia fursa ya ujenzi wa vituo vya mafuta vijijini kwa kutumia mikopo ili waweze kufaidika na mpango huo.
Sasa na kuwasaidia vijana wanaotoa huduma ya mafuta vijijini kuweza kupata msaada wa kupata fedha na mitaji kwa ajili ya kuanzisha petrol station ndogo ndogo huko vijijini. Wamekuja ofisini kwetu tayari na kutupa maneno hayo, na tayari tunaandaa wadau ili wafaidi kiasi cha shilingi milioni 100 kwa mmoja katika kuweza kuanzisha station hizo. Tunategemea tutapata vijana watakaojitokeza ambao katika wilaya mbalimbali waweze kuqualify katika hili.
Salma Hassan, Tanga TV Online.